Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: hatua madhubuti kukabiliana na habari za uongo ndani ya lugha zaidi ya 2000. Baadaye, kundi la kwanza la raia wa Nigeria waliokuwa wakiishi Afrika Kusini la rejea nyumbani kukwepa vurugu za wenyeji. Kisha, je, Afrika imejipanga vilivyo ili kukabiliana na ajali za moto katika biashara, barabarani na kwingineko? Tutadadisi swala hili. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi. Karibu. Barabara kabisa, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Nianze kwa kukuuliza, unapopata video, picha, ujumbe ama taarifa yoyote kutoka kwenye mitandao ya kijamii inayoonekana kuwa ya ukweli, unachukua muda gani kuamini? Kama umewahi kukumbana na taarifa za uongo mitandaoni, bila shaka wewe sio wa kwanza. Sasa, kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa kwa jina la Internet Security and Trust, takriban asilimia 90 ya watumiaji wa mitandao wamekubali kuamini taarifa za uongo kwa wakati fulani. Facebook ikiongoza kwa taarifa hizi kusambazwa ikiwa na asilimia 77 ya watumiaji wake wanaokiri kukutana na habari za uongo. Twitter inafuata ambapo asilimia 10 ya watumiaji wake wanasema walifunga kurasa zao kutokana na habari hizi. Kwa maana hii sasa haishangazi kuona watumiaji wa mitandao mbalimbali duniani kote wakipambana kupinga taarifa hizi za uongo kwa njia mbalimbali ikiwemo kufuta taarifa hizi, kutosambaza kabisa ama kuweka sheria kali dhidi ya wasambazaji wake. Swali ni je, tunaweza vipi kukabiliana na taarifa za uongo hususan kwenye bara hili lenye zaidi ya lugha 2000? Sasa Facebook imeanzisha lugha mpya za Kiafrika kwa ajili ya kuzuia kusambaa kwa taarifa ghushi. Kampuni hiyo inasema lugha hizi zitasaidia kwa haraka kufahamu chanzo cha taarifa na iwapo ni ya kweli ama la. Taarifa Mage Mutesi inawasilishwa na Hamida Abubakari.
Ninajaribu kuangalia kama naweza kupata chapisho lolote la lugha za asilia ambazo huzungumzwa sana maeneo ya Afrika. Sio kitu ambacho unaweza kukutana nacho wakati mwingi. Matoleo mengi yapo kwa lugha ya Kiingereza. Mitandao ya kijamii kama vile Facebook imekuwa njia muhimu ya mawasiliano kibiashara, siasa na nyanja nyingine tofauti. Ni sehemu kuu ya kujulishana taarifa ambazo hata hivyo wakati mwingine huwa za uongo.
There have been reports that have said that probably 90.
Kumekuwa na ripoti kuwa takriban asilimia 90 ya uchunguzi uliofanywa ulionyesha kuwepo kwa taarifa za uongo katika uchaguzi uliopita. Hii ni kwa Kenya pekee. Kwa ongezeko la intaneti, mitandao ya kijamii na simu, taarifa za uongo kama zilivyo nyingine zitakuwa zikipatikana. Kwa sababu hiyo, kuwa na uhakika wa kitu ni muhimu sana. Unakutana na taarifa kama hii. Sasa huyu mtu ameandika rais wa Botswana amepata ajali ya helikopta. Na hii imesambaa kwenye Facebook na tukaikuta. Kwa hivyo tuliipitisha taarifa hii katika mfumo wetu fulani wa kugundua taarifa hii ni ya uongo. Hivyo tukaiweka bandiko hili maalum ambalo linaonyesha kuwa siyo ya kweli. Kwa hivyo ukiiona unafahamu kuwa imeshahakikiwa na hivyo unafikiria mara mbili kuhusu kuisambaza.
You now know it's been fact-checked and you think twice about spreading it.
Miongoni mwa makampuni makubwa ya mitandao ya kijamii duniani kama vile Facebook imejipambanua zaidi kwa kuongeza lugha mbalimbali. Lugha hizo ni kama vile Yoruba, Igbo, Nigeria, Kiswahili Afrika Mashariki, Wolof, Senegal, Afrikaans, Zulu, Setswana, Sotho, Northern Sotho na Southern Ndebele huko kusini mwa Afrika.
One thing we
Kitu muhimu ambacho tumekuwa tukitaka kitokee ni kuona lugha nyingi za asilia zikitumika kwenye Facebook, ambapo sasa imeanza kufanya hivyo kwa kuruhusu lugha kadhaa kutumika na pia kuchangia kwenye kuandika Wikipedia, lakini ina upande wa pili yake ambao huenda ukawa si mzuri.
potentially.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa nyingine za biashara kutoka hapa na pale. Raia wa Nigeria 640 wamesajiliwa katika ubalozi wa Nigeria nchini Afrika Kusini na kundi la kwanza la raia hao linatarajiwa kuwasili Nigeria Jumatano hii kufuatia mashambulio dhidi ya raia wa kigeni. Idadi ya raia 313 wameshachukuliwa katika awamu ya kwanza na waliosalia watasafirishwa siku za Alhamisi na Ijumaa wiki hii.
Mwili wa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe alifariki dunia Ijumaa, unasafirishwa leo kurejeshwa nyumbani kutoka Singapore kwa ajili ya mazishi. Mugabe ambaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 95 alikuwa hospitalini kwa matibabu nchini Singapore. Awali serikali imethibitisha kwamba mazishi yake yatafanyika Jumapili. Rwanda imejitolea kuwapa hifadhi mamia ya wakimbizi kutoka Libya. Takriban watu 4700 wanasemekana kuwa kwenye hatari katika kambi za muda nchini Libya. Waathirika wengi hulazimishwa kufanya kazi ngumu kwa malipo duni ama bila malipo kabisa. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Tukaangazia baadaye nini kinaendelea mwezi mmoja baada ya ajali ya gari la mafuta iliyosababisha mlipuko Tanzania. Usiondoke. Karibu tena. Ni mwezi mmoja sasa tangu zaidi ya watu 100 kufariki nchini Tanzania kufuatia ajali ya moto wakati wakichota mafuta kwenye lori lililokuwa limepinduka pembezoni mwa barabara. Sasa tukio hili limezua swali la iwapo tumejiandaa vilivyo kukabiliana na ajali za moto barabarani na hata katika maeneo ya biashara kote Afrika. Kisa hiki cha Tanzania ni kimoja tu kati ya visa vingi ambavyo vimetokea hapa Afrika. Julai mwaka huu watu 45 walipoteza maisha nchini Nigeria baada ya lori la mafuta kuanguka. Mei mwaka huu pia takriban watu 80 walifariki nchini Niger wakijaribu kuchota mafuta baada ya lori kuanguka. Oktoba mwaka jana zaidi ya watu 50 walifariki wakati ambapo lori la mafuta liligongana na gari jingine katika mji mkuu wa DRC Kinshasa. Sasa mwaka 2009 watu 130 walifariki walipojaribu kuchota mafuta kwenye lori katika eneo la Sachangwan nchini Kenya. Kutokana na hilo basi, tume ya kudhibiti nishati nchini humo ERC iliweka sheria kali kuhusu usafirishaji wa mafuta. Kwa mfano, inasema kwamba madereva wanapaswa kupokea mafunzo maalumu kabla ya kupewa leseni za kuendesha malori ya mafuta. Aidha, magari hayo yanapaswa kukaguliwa vilivyo ili kuthibitisha ubora wake. Vilevile ni lazima pia yaegeshwe katika maeneo maalumu. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora iwapo wamejiandaa vilivyo kukabiliana na ajali za moto katika biashara zao. Haya ndiyo maoni yao.
Ukija katika maduka yetu tuna fire extinguisher ambazo zinaweza kusaidia kudhibiti mlipuko wa moto. Vile vile wafanyakazi wetu wamewezeshwa kujua jinsi gani wanaweza kumudu matatizo ambayo yanaweza kusababishwa na moto. Vile vile tunatoa elimu na tunawaelekeza jinsi gani wanaweza kukabiliana na changamoto hii.
Hivi karibuni umeweza kusikia kuhusu majanga ya moto ambayo yamekuwa yakitokea kila kukicha mabarabarani, kwenye vyombo vya moto, lakini pia maofisini na maeneo yetu ya makazi. Moto umekuwa hatari sana kwa uhai wa binadamu, kwa mali zetu, lakini pia kwa mazingira. Kiukweli moto unarudisha sana nyuma, na mimi ninajari na niko tayari kupambana na moto, haswa ofisini kwangu ninatumia fire extinguisher kwa ajili ya kupambana na moto.
Naam, sasa mwanahabari wa BBC Abubakar Famau alirejea katika eneo la Morogoro, Tanzania kutathmini athari za ajali ya moto iliyotokea mwezi uliopita. Hii hapa ni taarifa yake.
Ni katika barabara kuu mjini Morogoro, kaskazini mwa Tanzania. Baadhi ya wapita njia bado wanasimama na kuangalia athari za moto huo, na biashara ya chakula iliyokuwa inafanyika pembezoni haijaanza tena. Wengi wa waliopoteza maisha yao walikuwa ni vijana waendesha bodaboda ambao hivi sasa familia zao sio tu kwamba zimepoteza ndugu au waume, bali zimepoteza watafutaji wakuu wa familia.
Kila tulivyokuwa tukisubiri muda unazidi kwenda na mtu arudi. Basi hatimaye tukaja kupata taarifa za kifo ni saa 10 jioni. Baada ya kuzika, ndugu wa mwanaume mpaka sasa hawana msaada wowote. Hapa nyumba hii nimepanga, inahitaji kodi, umeme na maji. Na yeye ndo alikuwa mtafutaji, na yeye ndo alikuwa kichwa cha familia.
Hata hivyo, baadhi ya familia zinaonekana kuchukizwa baada ya kuona majibu ya vinasaba yanachukua muda mrefu kutoka.
Nimepotelea mdogo wangu anaitwa Hasani Abdalla.
Katika ajali ya moto ameungua moja kwa moja yule Hasani Abdalla. Tumefuatilia vipimo vinasemekana watatupigia simu mpaka leo haijapigwa. Hebu ni wiki zinaendelea, yani wiki tatu, wiki mbili tuliambiwa. Baada ya wiki mbili tukafuatilia, tukaambiwa bwana bado hatupigia simu, mpaka sasa unakimbilia mwezi.
Kwa upande wake, serikali inasema mchakato mara nyingine unaweza kwenda polepole, ila inajitahidi kuwajulisha ndugu pindi majibu yao yanapokuwa tayari.
Vile vinasaba vilichukuliwa kwenye maiti zote, lakini pia na ndugu zao vikapelekwa kwa ajili ya kupimwa. Kwa hiyo kadri majibu yanavyokuja, na ni ndugu wanapewa taarifa, wanakuja zinaoanishwa yale majibu pamoja na ndugu, alafu wanaenda wanaonyeshwa mahali ambapo ndugu zao wamezikwa.
Wizara ya Afya ilitangaza kutoa ushauri nasaha kwa lengo la kusaidia waathirika wa ajali, lakini pia ndugu wa waathirika kukabiliana na usongo wa mawazo baada ya ajali. Lakini inaonekana msaada huo pia sio wote walioupata. Huzuni bado imetanda na takriban kila mtaa bado una kumbukumbu ya kupoteza ndugu, jamaa au rafiki. Ni siku ambayo wangetamani kuisahau katika maisha yao. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameunda tume maalum kuchunguza ajali hiyo. Lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote iliyotolewa hadharani kuhusiana na tume hiyo. Hii ni miongoni mwa ajali mbaya zaidi za moto kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania. Abubakar Famau, BBC, Morogoro.
Iwapo ilikupita basi taarifa binafsi na za siri zikiwa pamoja na wakati ambao watu wanafanya mapenzi zinaonyeshwa katika mtandao wa Facebook. Utafiti uliofanywa na Privacy International umeeleza namna ambavyo programu iliweza kuona taarifa zote ikijumlisha taarifa kama siku ambazo mtu alitumia dawa za mpango wa uzazi, siku zake za hedhi na madalili alizokuwa anazipata. Serikali ya Tanzania imepokea faru weusi 9 kutoka nchini Afrika Kusini. Tukio hilo linaelezwa kwamba ni la kihistoria kuwahi kutokea na ni mara ya kwanza kupokea idadi kubwa ya faru wa wakati mmoja. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu kumradhi, amesema kuwa faru hao watapelekwa katika hifadhi mbalimbali nchini humo. Na utafiti uliofanywa na Uingereza unaonyesha kwamba ubunifu wa mavazi ya uyoga na mananasi unaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Soko la mavazi kidijitali pia limeongezeka ama limeongeza uhitaji wa nguo kukua kwa kasi na hivyo kuathiri soko la mitindo na kuathiri maendeleo yake. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili, YouTube na Facebook pamoja na Instagram. Kwa niaba ya wote, mimi ni David Nkya nikutakie siku njema.